Mkuu wa mkoa wa Mwanza Gabriel Luhumbi, karibu sana. This is Geita. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwanza nianze kusema tunakushukuru sana sisi wana Geita, umekuwa nasi mwanzo wa kilio chetu kuhusiana na swala zima la ukusanyaji wa kodi zinazotokana na madini, lakini katika harakati pia za kutafuta uhuru wa wachimbaji wadogo wadogo. Mungu akubariki sana. La pili, Mheshimiwa Waziri Mkuu, hapa ulipo naomba nikipongeze sana Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi mkoa wa Geita hatukukosea kuchagua wabunge. Hongereni sana wana CCM. Lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu, niseme wazi, bila madiwani wa Geita mjini na Geita vijijini huu uwanja usingekuwepo. Hongereni sana madiwani wa Geita. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tulikuwa tunalipwa na hawa ndugu zetu wa Geita Gold dola 250,000 kwa mwaka, sawa sawa na shilingi milioni 450 kwa mwaka mzima. Tukafika mahala tukasema haiwezekani, dhahabu inayotoka hapa na milioni 400 haiwezekani. Tukatumia njia zote zikashindikana. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tanisamee, ikabidi tuandamane. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nilikuwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa na mimi nilikuwa mmoja wao. Tulikula rungu za kutosha, Mheshimiwa Waziri Mkuu, lakini niliwaambia madiwani kitaeleweka, nchi ache ione. Tuliwekwa ndani siku 7, lakini wenzetu wa GGM wakasema sasa tuko tayari kukaa tuzungumze. Tukazungumza, tukaleta sheria bungeni ikapita. Leo Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunalipwa bilioni 10 kwa mwaka kutoka milioni 450. Na haya ndiyo matunda tuliyokuwa tunafanya. Hongereni sana madiwani wa Geita. Kama mpo naomba msimame, Waziri Mkuu awaone. Simameni kidogo. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tuliwekwa chumba kimoja wa kiume na wa kike, lakini haya ndiyo matunda ya wanageita. Na ndugu yangu Gabriel, ulikuta tumeanzisha msingi, ukajaribu kusimamia, ukatupeleka hapa tulipo. Sasa tuna jembe letu huyu mama. Nadhani kama ulivyosema, wewe ni baba, lakini siku zote baba anategemea mtoto akifanya vizuri, utakuja tukulea hapa sisi kama watoto wako. Karibu sana Geita. Hey, niseme la lingine kuhusiana na madini. Mheshimiwa Waziri Mkuu, najua tulishaleta maombi ya kugawa mkoa wa Geita na mkoa wa Chato, na nimemsikia my friend Luhumbi, wewe ni zao la Geita, maana hiki pia ni chuo cha viongozi. Kiongozi ukikaa hapa miaka 5, ukitoka hapa kule najua unateleza. Sisi ndo walimu wako. Sasa najua tunaenda kugawanya mkoa. Kipindi tunagawanya Geita na Mwanza, mlituhujumu kuichukua Sengerema, lakini jiografia na historia inaonyesha Sengerema ni Geita na wewe ndo kamisa wa Mwanza. Sasa tutaona kama babu unamwangusha mtoto kwa sababu ya mama wa kambo, ndo tutaona temu hii. Lakini lengo letu ni zuri, tunahitaji kuichukua Sengerema na Nyanzaga kwa sababu wewe mwenyewe umesema historia ya dhahabu sio Mwanza, historia ya dhahabu ni Geita. Tunachukua, tunaweka, mambo yanaenda namna hiyo. Kwa hiyo tunakutegemea sana. Lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba niseme kidogo ya jimboni kwangu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, jimbo la Geita toka serikali ya awamu ya 6 imeingia madarakani, sisi tuko wabunge wawili. Nazungumza jimbo langu peke yangu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kipindi hiki tu alichoingia Mheshimiwa Rais Samia, nimeshadondoshewa upande tu wa barabara bilioni 3.4. Ni maajabu, toka nimezaliwa sijawahi kuona. Ukichungulia nyuma ya mlima huu unaona hii vumbi ni greda mheshimiwa, zinapishana, inaenda huku, ina mchanga, ina mawe. Niwaambie watu wa Geita, msilale njaa tena. Chukua baskeli yako, teleza kwenda kule, kachukue mazao yako kule. Barabara zote zinapitika. Nakushukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu, tufikishie salamu kwa Mheshimiwa Samia.
ya kwamba sisi watu wa Geita vijijini tunamuelewa. Unajua watu wengine wa mjini, Mheshimiwa Waziri Mkuu, wenzetu wana lami, wana maji, hawawezi kuielewa hii serikali. Tunavyozungumza Mheshimiwa Waziri Mkuu, nimedondoshewa kituo cha afya milioni 250, ukienda Bugarama pale tumeshaanza kujenga. Halafu leo mba serikali yawe toko kaya na mama toka wa mjini totele rangi yako kaya. Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba nikueleze tu, na waziri wa madini yuko hapa pamoja na wenzetu wa wizara, ili Geita ichangamke, ili tuzalishe Katoro nyingine, lazima tuwe wabunifu. Hapa Geita ingekuwa zaidi ya Katoro, kwa sababu Katoro imezungukwa na wachimbaji wadogo wadogo. Wote wale unavyoona wamejenga Katoro walikuwa Geita. Sitaki kusema ni makosa yalifanyika kuuza eneo lote kuwakabidhi GGM, wachimbaji wakaamua kuhamia Katoro. Mheshimiwa Waziri Mkuu, ili mgogoro hata wa mgawanyo wa mkoa usiwe na kelele kuachia Katoro, sijui kuachia wapi. Ombi langu, na sheria ya madini ipo, katibu mkuu na wizara mko hapa, hawa wawekezaji wakubwa kila baada ya miaka 5 wanatakiwa waachie kaeneo kadogo hapa wachimbaji wadogo. Mheshimiwa Waziri Mkuu, ukienda hapa utakapokuwa unarudi Chato, kuna mlima unaitwa Samina, ziko hela za juu juu. Wenzetu wa GGM waachie na wachimbaji wadogo tupate hata kula hapo. Lakini pale sehemu ya Nyamatagata kule upande wa jimbo langu, na kwenyewe hakuchimbwi, kunaota nyani tu, kunakaa nyani. Hachieni watu wachokonoe. Na nyie sasa hivi mnaenda chini underground, huku juu watu waachie tule, ili na mji wa Geita uchangamke, tupunguze na vibaka. Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mheshimiwa Waziri Mkuu, nisije nikakukosea adabu, mkutano huu ni wa kwako, lakini hii ni picha. Sisi watu wa Geita tunamuelewa sana Mama Samia. Tusitengenezewe majungu na watu wa mitandao. Sisi tuna rais mmoja anaitwa nani? Anaitwa nani? Ndo tunamwamini na tunamtegemea kuibadilisha Geita. Tunavyozungumza Waziri Mkuu, ukienda Nkome tayari na milioni 600 kwa ajili ya kujenga mradi mkubwa wa maji kwa ajili ya mji wa Nkome. Mradi mwenzangu kausema Kanyasu bilioni 100 unatengenezwa kutoka Senga. Tunatarajia vijiji 26 kutoka vijijini tunapata maji. Hatari mnare yomba rais wa bobi batokubane. Uro turashokere mihoyene yobe sabageta tokozungwa. Mwana lolo batokubana. Kwani kuomba Waziri Mkuu, tembea kifua mbele, tufikishie salamu kwa mama. Najua Gabriel ameondoka ameenda Mwanza. Sasa tuko na huyu mama hapa, tunamseti. Baada ya muda kidogo tu na yeye atageuka kuwa shemasi. Hii ni preamble tu amekupa Mheshimiwa Waziri Mkuu. Ukirudi tena utakuta mambo bam bam. Mwaweja sana watu bana, Mungu awabariki. Asante sana Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Mheshimiwa Waziri Mkuu,
Nimesahau kidogo, samahani. Neva, Mheshimiwa Waziri Mkuu, hapa nyuma hapa nimemwona MD wa GGM na rais. Unajua zamani tulikuwa maadui sana hawa, mimi watu nilikuwa siwakubali. Lakini hata wao sasa hivi, hebu simama Bwana Shayo, njoo hapa bwana. Njoo bwana. Nilikuwa napiga kelele sana Mheshimiwa Waziri Mkuu, tulikuwa na vumbi ya hatari. Huyu Shayo alikuwa havai suti hapa Geita, alikuwa anavaa jinsi. Mzee, unajionaje sasa hivi umepasha na kamoka? Si mambo namna hiyo. Kwa hiyo tukileta proposal ya kubadilisha mji wa Geita, naomba tushirikiane. Asante sana, Mungu awabariki.
Msukuma oye!